Wadau, bado tunaendelea na stori ya ndugu yetu Alex, lakini kama unavyojua katika stori, kila mtu na stori zake za kuhadisia maisha yake ambayo aliyopitia, na kuna wengine kidogo inakuwa inaojia ugumu kumbukumbu, sometimes kumbukumbu zinakuwa anaweza akahadisia kitu cha mbele alafu akakumbuka "Ah, nyuma kulikuwepo hivi nimekisahau." Kwa hiyo stori zetu tutaona tunaenda mbele afu tutakuwa tunarudi nyuma ili kukumbuka yale matukio ambayo aliyopitia. Na katika kitu kimoja Alex, labda katika maisha yako ambayo uliopitia, ulishai kwenda jela? Na je, jela zetu za Tanzania ni sawasawa na za South Africa au maisha ambayo ya jela South Africa na Tanzania ni sawasawa au inakuwaje yani?
Na
Na katika maisha ambayo uliopitia wewe.
utofauti mkubwa sana, utofauti mkubwa sana.
Tutadisia hapa alafu tutarudi kwenye ile issue yetu ile ya madawa ya kulevya kule ambapo ulipoingia kwenye madawa ya kulevya kwa yule jamaa yule ndizi au sio?
Ndizi.
Ndizi. Kwa tutarudi tena kule, lakini kwanza turudi nyuma kidogo, kuna material ambayo tujayapata huko nyuma huko ambao kidogo uliyasahau.
Yaani jela kama jela, jela yao kwa kweli jela ni nzuri tu, ambapo kiasi kwamba yani kwa vile kunyimwa uhuru tu kibinadamu.
Kunyima uhuru.
Basi lakini malazi, haki nini, haki ni sawa na kila kitu.
Lakini malazi, chakula.
Sio tofauti. Yani utofauti mkubwa sana ni wa kwetu nchi yetu Tanzania, sio siri. Sababu kwanza hata kama ndio watu wanachukua rushwa hela inaenda, lakini watu wanaenda kihaki. Kwa hiyo ukifungwa umefungwa kama umefungwa kihaki. Yaani haki kabisa kwamba wewe umefungwa kihaki au ukikaa jela umekaa jela kihaki. Na vile vile ukiingia mle ndani hamna kusema kazi kama zetu za Tanzania na kulala vile vile amali kama kwetu Tanzania, sio kama kwetu tunalala watu watatu. Yaani mnalala fungu selo zima, selo moja mnaweza kulala watu 70, 80 jela ya Tanzania. Lakini jela ya kule kwa mnaweza kulala kilo 60 na 60 hiyo kila mtu na kitanda chake chini na juu boarding. Kwa hiyo hamna ugomvi. Mambo ya maugomvi gomvi ile hamna ugomvi, wewe mwenyewe tu utulie tu hivi na hivi basi. Na kazi hamna za kufanya, kwa sababu kufanya kazi hapana.
Kama kwetu vile.
Kama kwetu vile hamna. Labda si uteke maji hamna. Yaani vitu kwamba vishaboreshwa kila kitu. Yaani maji unakuta bombani, maji moto, maji baridi. Yaani kwamba hamna njaa, yaani mnapotezewa muda tu.
Basi kunyima uhuru wa kutoka nje.
Yaani uhuru tu wa kunyimwa kutoka nje.
Basi. Na South Africa, ulivyokuwa South Africa ulishawahi kufungwa mara ngapi?
Kufungwa kama kufungwa nishafungwa mara moja tu.
Mara moja. Na kukaa jela, yani kukaa ile na wanasemaje mahabusu?
Mahabusu wale nishakaa kama mara ya kwanza nishafungwa, nishakaa mahabusu miezi 4. Miezi 4 mara ya kwanza.
Kwa kesi gani ya mara ya kwanza?
Hiyo mara ya kwanza hiyo miezi 4. Yaani sio miezi 4, karibu 6. Hapo nimekosea, miezi 6. Miezi 6 hiyo ndio nilikaa kwa sababu permanent, kibali cha South Africa ambacho kinachoitwa ni permanent.
Permanent. Na mara ya pili?
Ila sijafungwa nikatoka mahabusu.
Mara ya pili mahabusu?
Mara ya pili mahabusu nikaja kukaa kama miezi 3. Miezi 3 hiyo nika mahabusu nikaachiwa. Baada ya kukamatwa tukukutwa njiani tu, bado tulipokutwa tukaonekana mkamatwa na bangi, yani hizi bangi sio zangu, basi tu bangi zilikuwa za mtu mwingine. Ila sasa kutokana mimi niko naye na vile vile na mimi jinsi hivyo. Tukakamatwa wote. Tukamatwa kupigwa kule. Sasa mimi katoka miezi 3 ikaonekana mimi sina hatia, nikaja nikatoka. Ila yule mwenzangu alikutwa na zile bangi mwenyewe sasa yeye sababu kutwa wote tumekaa pamoja. Yeye akafungwa miezi 5 jela.
Miezi 5.
Mimi nimekaa mahabusu tu miezi 3 nika.
Miezi 3. Na ya tatu
Mara ya tatu hiyo nimekaa wiki 2. Wiki 2 au wiki 3 jela. Nikaja kufungwa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Ulikaa mahabusu Wiki 3.
wiki 3. Alafu nikafungwa mwezi
Alafu kaja kufungwa mwezi mmoja. Kwa maana kama miezi 2 ulikaa hivi. Na hiyo kesi ya tatu ilikuwa ni kesi gani hiyo?
Kesi ya tatu na hivyo hivyo hii sasa hii nimekamatwa na bangi ambazo zangu mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Nimekutwa nazo mwilini mwangu. Mimi kama mimi naziuza. Yaani ukweli wa Mungu ni zangu sasa.
Bangi zako. Lakini wakakuweka afu baadaye ukatoka.
Baadaye nikatoka.
Na baada ya kutoka ndo akakupeleka Lindela. Okay. Ehe, baada ya hapo maisha yakawaje sasa?
Baada ya hapo yani maisha yalikuwa yani nilivyokuwa naishi nayo kipindi ambacho cha yani kipindi kipi, kipindi hicho cha Lindela au kipindi cha nyuma, nirudi picha.
Wewe rudisha mwenyewe picha yako ya maisha kabla hatujaenda kule kwenye story ya jamaa ambao mkukuza madawa ya kulevya.
Kabla ya kuuza madawa ya kulevya au sio? Nilikuwa maisha ambayo yani naishi na nikajikuta sasa naingia kwenye mambo ya kazi ya yani za chaka. Hizi kazi za chaka hizi Kama unavyojua nilivyokuelezea kinusu kidogo kuambia kwamba yani ni kama Tanzania ni posta na simu zile, unaingia chini kwenye posta na simu zile waya unaunganisha mitambo, baada ya kuunganisha mitambo chini mimi unakuja unaingia.
Posta na simu,
Sasa chini unapoingia kwenye kama vile kwenye handaki, sio peke yako, unaingia wawili. Yani kwamba sio siingii yani mpaka nielekezwe na mtu mwenzangu, anakaa na chumba kimoja bwana, kule hivi hivi maisha kule kule ndani hivi, nitakiwa ifanye hivi fanye hivi, waya unganisha hivi na hivi, vifaa vyake hivi hapa.
Ambapo mko mnaunganisha tu simu.
Tunaunganisha line ya simu, yani kwamba mtu anakuwa hewani anampigia simu mtu Uingereza, yuko Brazil, Canada, Tanzania, yani nchi mbali mbali mbali. Wewe nje kama nje huko unakuwa namba zao za simu za marafiki, ukiwa na watu wako 10, 15 tu basi hela ushapata. Ukishakuwa na namba za simu hizo unaingia ndani. Ingia ndani mimi unaenda kufanya kazi. Mle ndani unaongea masaa 3 tu. Saa 7, saa 8, saa 9 umetoka. Saa 6, saa 7, saa 8 umetoka. Sio masaa mengi unatoka. Na mle kuingia kwake sheria mmezidi wawili. Mmoja au wawili. Mnaingia. Na mle kwenyewe kuingia ndani ni jambo moja ambalo ni la hatari, la ajabu, ambapo kiasi kwamba yani wewe mchezo mmoja unacheza michezo ya hatari. Sababu niliingia mara mbili tu, sikuingia tena. Niliogopa sababu mchezo wa hatari kwamba yani nje ukishaingia unafunua tenki, unafunua mfuniko kama kwenye karo la choo, ukishafunua mfuniko unaingia ndani Kwenye andaki mle kwenye mfuniko juu yake umeweka kama kitu kina mbao.
Kwenye andaki ule.
Sasa mbao hamna, kama kijiwe kama kinini cha kuzuia usijifunge moja kwa moja na vile vile hewa ingie. Sababu ile hewa kuingia ngumu, si shimo tu hivi kama shimo, kwa hewa itaingia vipi sasa? Kwa hewa inaingia kupitia pale kwenye tank, kwenye mfuniko. Kwa hiyo mle ndani ndo maana kwa hataki kuingia watu watatu wanne, kwa sababu kwamba hewa kuingia kwake ngumu kupatikana kwake. Tukishaingia mle ndani ndio tunaunganisha mitambo, tunaunganisha watu sasa, tunawapiga simu watu ambao marafiki waliokuwa huku nje. Wewe vipi bwana, kwa fashion vipi bwana? Haya line hapo hiyo. Kama sisi ndio tunaweza kumpigia Mnigeria, my friend, my friend, is it your line is make a call my friend, is okay. I will check your percent is how much is it, you see. Don't worry about that. Yaani angalia mwenyewe jinsi bwana, utaangalia hela bei gani, utaangalia muda utakuongea poa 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 sawa. Kwa hiyo tunafanya kazi mle ndani kwenye chini. Mle ndani tunaunganisha waya, zile waya tunazounganisha ni waya ambazo ni za hatari vile vile, ambazo yani wenyewe serikali washazifanya hivyo yani. Kwa hiyo tunaunganisha, asubuhi ikifika tushaka masaa 3 kutoka nje ni hela kama hela, lakini hela yake asubuhi ikifika saa 11 kumemika, mkishafika mpaka nyumbani saa 1, ukioga kitu zako kitu kilala, ukifika saa 2 saa 3 ukikusanya zile hela, zile hela ni nyingi ambazo kiasi kwamba Tanzania unaweza kukusanya 300,000, 400,000, sasa 300,000 lakini kwa kutumia kwa muda masaa 3 kuna nini? Ndio mwingine ndio milioni. Ndio unaweza ukaomba Mungu kama kuanzia saa 6 mpaka saa 10 kasoro ukatoka sometimes milioni 1 na 200,000, 100,000, yaani unapata hela ambayo ya maana tu. Ukitoka nje pale ukishapata ile hela pale fresh, unaendelea na yako mwenyewe, una habari. Lakini sasa ni kazi yake, ni kazi ya wizi, ambapo wizi ni wa ajabu. Ila kukamatwa kwake, ukishakamatwa balaa lake hatari. Kama miaka midogo 4 3.
Mhujumu uchumi.
Mhujumu uchumi hiyo. Miaka 3, miaka 4. Yaani mitatu hiyo bwana, yaani udo ushukuru Mungu kweli yani. Mpaka miaka 7 mpaka 8 bila hawafungi, hawakufungi. Kufunga hivyo hawakufungi. Wao wanakuweka mahabusu tu. Ndio mwingine bahati yako unaweza kama miaka 2.5 na ukaachiwa. Na kuja nje na kweli. Bahati tu kama bahati. Ndio kazi zile nataka ni kazi ambazo yani ni zile kazi ni za hatari, ni za hatari. Muda mwingine hapo tushamaliza kipande hicho, yani kwamba ni kazi ambazo za kupata hela, lakini hela unaipata kwa kupitia wakati mgumu, Ni wakati mgumu kazi.
Mgumu.
Sasa kwamba haina jinsi. Ukishaoga familia yako saa 4 ushakusanya zako ushapata hela kama ukishatulia, una nini, unafanya shughuli zingine, unauza kwa matunda pale saa 6 saa 7 saa 8 unauza matunda, sababu huwezi kuingia kila siku au fuizi kila siku ingia kila siku ingia, hapana. Unaweza kama mwezi huu au wiki ijayo, wiki hadi wiki, Kuingia mara moja tu.
Kuingia mara moja tu.
Wengine sana ingia watu wengine na mashimo yako mbali, mtu unaweza kutoka shimo hapa mpaka Morogoro ukalifuatia shimo Kutoka Dar mpaka Bagamoyo ukaifuata.
Kutoka Dar.
Yaani haya mashimo meno hapa yote watu washafanya maajabu, yani mambo mengi. Kwa hiyo ni washaharibu. Ni washaharibu mambo kama huwezi ukacheza mchezo kama ile tena. Wewe unaona hata labda kaombe Mungu tu siku.
Na South Africa, wewe ulivyoingia South Africa ni nchi ile tu ambayo ulienda South Africa au kuna nchi nyingine ambayo ulitembelea?
Nchi niliyotembea ni nchi ambayo ni Mozambiki. Mozambiki kuna
Mozambiki ambayo ni kawaida. Sasa turudi pale story yetu pale ambapo kuna jamaa nani Ndizi ya kuhusiana na madawa ya kulevya, wakati Mshaishi geto pamoja na nini, yeye ndio akakuona mshikaji wangu na nini. Maisha pale yaliendeleaje sasa pale baada ya kuwa mnafanya dili pamoja kwenda kwenye masuala ya wizini au nini?
Wizini kama wizini, mimi nilikuwa naogopa kwenda kwa sababu marafiki zangu ndio walikuwa wanaenda wizini kwenda kuiba. Wao walikuwa na kigari chao kistigofu hivi. Sikuwa wameenda wizini kwenda kuiba, kurudi wakaniambiaje, bwana, mambo tuliyoona huko kwa Wahindi, mambo ya ajabu, mambo gani uliyoona? Yani ni swala ambalo yani sijui nikwambie vipi yani. Ndugu zetu huko, yani wao wamekuja wananiambia habari ile, wao kumbe kuna sehemu walifikia na wakapata matunda nani maua kama maua. Yani Wahindi wachawi, dunia hii ina mambo mengi.
Wahindi wanaongoza kwa uchawi na hawaogopi wale.
Halo. Kule kwa ilipofika kwenda kuiba kule wamekuta yani kama sijui kama kapu kama briefcase lina maua ndani. Maua matupu. Yale maua kumbe ndio liko ndio hela, wao hawajui kama hela. Fungua hiyo mzee, kwa vipi mbona maua? Ambia hao achana nayo bwana, vipi yani tuchie maua bwana. Mzee bwana sio maua bwana, achana nayo. Sasa yule jamaa akawaamini na hata sio kweli, Mungu anichote kadhaa, kachota kadhaa kidogo tu akaeka akaondoka nayo. Hakuweza kuwachukua yote kwa sababu jamaa sikishampiga maana sio hela, kwa hiyo itabidi achote kadhaa akaondoka. Akafanya kabla kuondoka afanya shughuli nyingine, kutoka vitu laptop manini kwa za zote wakizana gari hao wanaondoka. Wameacha lile kapu ambalo liko lina yani sio kapu si kapu, ni space kubwa tu ambayo yani lina nini lina ndio lina hizo maua. Kufika kule mjengoni washaondoka, wanafanya vitu vingine, wanauzauza, wanafungua ile makapu ile nani ile maua sehemu alipoweka, jamaa afungua anakuta hela. Yaani ile maua ile ni hela kama hela, landi kama landi, misa dola. Ah, mwenyewe alichoka oi. Mwenzake anamwambia wewe vipi turudi tena? Huyo mfamasiani huyu unaleta mara mbili, huyu vipi urudi mara mbili? Rafiki yangu ndo anahadisia hapo na hela hizo anazokuwa nazo anazitumia ndio hizo hizo ambaye aweza kuzikuta kwenye hizo maua hizo.
Kumbe ni maua, kumbe ni pesa.
Maua kumbe ni pesa. Ah, kaambia sasa bwana Mungu, kwani msingechukua zote zile maua yote yale msingechukua? Haina jinsi bwana wewe, yani ile siku ya kufa asikii dawa. Huyu ndugu yangu nimwambia kweli tu achukue yote aliyochukua, mwenzangu ananipinga, bwana usichukue. Utabeba vipi maua? Unaenda unaona shamba kuna sehemu kuna kuyapanda utapanda wapi? Yaani wewe ukaenda ukaweka maua tupo Bongo hapa. Ah, Zakaambia haya we. Basi bwana hivi. Sasa yule mbishi kulichukua yote na kwa sio kweli, inabidi achukue kadhaa, kuna kuchukua kadhaa kwenda kule na kufungua. Afika tu mjongoni kufungua kumbe nakuta hela. Ah. Basi na kumbuka sio ushakucha yule mwenzake haya we. Basi. Hiyo ndio nikaja nayo kuishangaa vile vile maajabu ya hela, hela kama pesa.
Kwa Wahindi.
Kwa Wahindi ndio ishangaa nikaona da kweli hela na siri kubwa. Sasa wewe maua yatabidi vipi? Maua yachukue peke kwako tu ile kanendo ibadilike kwa hela. Kweli.
Sasa na pale South Africa baada ya kuwa teja, biashara gani ambapo ulifanya ambapo ili kujikidhi na maisha yako ya pale South Africa, na ushaingia kwenye masuala ya uteja?
Kabla ya
au ushaingia kwenye masuala ya uteja?
Nishaingia.
Yaani maisha yako yalikuwa ukiendesha vipi yani?
Yaani hapo sasa niko naendesha vipi hiyo nauza pipi. Unajua pipi? Yaani kule sio kama huku kwetu Tanzania. Huku pipi watu tuna imani kusema kwamba unakula pipi kama mtoto. Unajua? Sasa kule sio pipi kule mpaka mtoto tu. Kule pipi mtu mzima anabeba kifuko kile kifuko cha nailoni ile mifuko meupe ile ya dukani meupe au mgengeni ile meupe mifuko anajaza mifuko ile pipi zile za 500 300 ya Kitanzania. Yaani na 500 na 6 za nyumba kazini kwa anakula. Kwa hiyo pipi, sigara asubuhi kikurupuka kwanza kule sigara hadi bibi babu anakula sigara. Sio mtoto tu mjukuu. Kwa hiyo asubuhi kumekucha ile pia wewe ukiweza kufungua asubuhi saa 10 kurupuka saa 10 saa 11 basi ujue hela umeipata. Yaani kwamba yani sehemu yenyewe ni kijimeza tu meza tu kama hivi meza yenyewe tu. Hiyo meza hiyo hiyo kama unaitolea macho hiyo hiyo inaweza kukulisha. Ikalipa kodi yako, unalipa mjengoni na hadi gari ndogo ndogo ya kutembelea unaweza kuwa nayo. Kama una discipline labda huna mpango wa magari, lakini hela hiyo uipate tu kuishi tu fresh. Kutokana na zile pipi na zile sigara unazouza pale. Sigara kwa tunafuta sana sigara, pipi pipi, biskuti biskuti hizo wewe kule kuna mazimba chips. Mazimba chips kama manini au kusima chips nini za watoto wadogo wadogo wanaokula hizi. Ndio kule mazimba chips yani. Sasa watu wananunua sana, mtu ana box hapa na kule kayapanga pale. Kwa yale kumike mka asubuhi mimi ndo nayauza hapa. Naenda na banka dukani nanunua, banka ndo kununua. Nakuja pale nayauza. Asubuhi pale napata hela, Mfukoni naweka, napata hela mfukoni naweka. Noti nakaa nazo, chenji naziacha pale pale kwenye meza.
Basi na South Africa uliishi miaka mingapi?
Sasa niishi miaka mingi, yani miaka kama sijui ngapi na ngapi.
2003.
4, 5, 6, 7. Kama miaka 7 hivi.
Miaka 7. Na kilichokurudisha Bongo?
Kilichokurudisha Bongo kwa kweli ndio baada ya kusikia kwetu ni kwa mteja. Yaani tuita kaniendelee pale kipindi fulani ndio mambo
Baada pale bi mkubwa nani bibi sasa? Mama swala ku dada yako alivyokuwa mteja.
Nilivyokuwa mteja sasa dada sasa huko kachanganyikiwa, afanyaje? Unajua tena familia na ukiangalia kweli kwa sababu wao washaambiwa huyu ni mteja. Na wao wakiangalia mpigeni simu yake, simu nilikuwa natumia mimi simu tayari nilikuwa naona kama vile yani ile kama vile kitu yani sina mwelekeo wa simu. Simu kule mteja mtu anavuta madawa kwa hivyo naye anatumia simu yake yani kwa kawaida. Lakini mimi simu tena ndio unaisahau. Kwa hiyo yeye kama yeye kwa akipiga simu kimya, akipiga simu kimya. Sasa utafanyaje? Akiangalia vitu yeye kule situmi, kwa hiyo itabidi wapate jibu kupitia kwa wenzangu, kwa bwana huyu mtu ni kweli. Sasa tufanyaje? Vile dadangu sasa, unajua bwana dadangu bwana jinsi. Dadangu akatuma hela. Akamtuma hela. Kuna jamaa huyo yeye alikuwa yani kule kule kwenye ile duka lile. Kuna jamaa mmoja anaitwa Bigi. Yule Bigi yeye ni bosi, yeye mtu wa kubeba madawa kulevya huko, ila anatusha tu matela. Sasa yule Bigi yeye ana mdogo wake anaitwa nani? Anaitwa Rashidi. Yule Rashidi kama Mpemba hivi na asili nasema mtokea Zenji. Kwa hiyo Bigi sasa mdogo wake Rashidi yeye akamtumia aje, alipokuja pale akamtumia sasa anachukua viatu akanamtuma, anachukua viatu vya Kitanzania anaita kwa South Africa. Anachukua viatu Tanzania anaita South Africa. Kwa hiyo sasa mimi pale na tulikuwa naye tulikuwa tunaishi naye kama vile ndugu jamaa. Kwa mimi nilikuwa namuita kama nini? Sasa mimi umri wangu ukimwona kama mdogo wangu, ila tuna mwili mwili kama vile naweza kama ndugu zangu. Sasa wewe Rashidi, mimi ndo nilikuwa namtumia vitu, simtemu hela, nini simu, kamtumia dadangu deki nini, anamletea dadangu mimi kutoka Visa Mbwandani. Dadangu mimi kwa fanya yupo Visa Mbwandani. Kipindi hicho bado hajamishwa kwa Bazo. Kwa hiyo kwa Visa Mbwandani kwa yule jamaa nikimpa vitu anamtumia anamletea Visa Mbwandani pale anampa. Akifika anampa. Sasa yule jamaa itabidi ampe hela, apewe hela na dadangu. Sababu si anaaminika. Bwana fanya chini juu bwana hela hii. Nakuomba yule mtu bwana aje bwana huku. Yaani muongope vovote vile muongope. Kwa sababu wao Mimi harudi kwa sababu wao walikuwa kwanza wananitoka muda mrefu wananiambia mimi nije mimi siji kurudi sitaki.
Arudi.
Bwana rudi mimi sitaki kurudi. Utarudi lini? Naongopea ndio mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, miezi hii unakwenda kurudi sirudi. Sababu sitaki nirudi utarudi vipi sina kitu cha sina mwelekeo. Wao sasa akatungamana familia kama familia. Unajua ile? Yaani kaka kibunge tufanyaje? Huyu mtu aje huku kwetu jamani. Unaona bwana? Wao sasa akaangalia nini? Akaangalia mtu ambaye nampenda mimi katika familia.
Nani?
Yaani nampenda mimi ni dada yangu ambaye namfuata mimi wa pili. Yaani wa kwanza kidogo ana uwezo tofauti, ana uwezo kidogo mwenyewe anajitegemea. Ana uwezo kivile, sema tu kwamba na huyu wa pili tofauti na uwezo aliokuwa na yeye kidogo. Sasa huyu mimi roho yangu yani sijui kusema kwamba nimemtunuku sana huyu dada yangu wa pili. Wote dada zangu nawapenda, lakini huyu ndo nampenda namba moja.
Kipenzi chako cha roho.
Cha roho. Sasa wao wamekaa katika familia, wajomba, bibi, babu, nani, yani familia nzima. Jamani, huyu mtu anayempenda sana ni nani hapa? Ili tumuongope huyu mtu kafa, tunaende dhambi kwa Mungu, Mungu atusamee tu, ndio ili aje. Bila hivyo huyu hawezi kuja. Ah, bwana, yani hatari. Haina jinsi sasa.
Kwa akauliwa yani.
Itabidi uliwe. Bwana dada, kwa sisi tunafanya hivi na Mungu atatusamee bwana kwa sababu yetu. Tunafanyaje? Sasa tutafanya vipi sasa hii mtu arudi, sababu tushasikia mtu na mteja mtu mada inakuwaje? Chana maisha yake kwa sio hivyo, kwani yeye katakuta kweli. Da, basi itabidi watume hela. Ametuma hela mara ya kwanza kule jamaa yule jiji, mimi ile hela pale sio ile nilila ile sio ile nikabisi mkononi jamaa, sasa yeye nisahau ile. Unaona? Huku na huku yeye akaenda kukata tiketi nyingi, nipa kidogo ni ile nimetumia, lakini nyingine akaenda kukata tiketi nirudi. Ile tiketi nipa mimi tena shavuruga, sitaki kurudi kuna huku tena bado sasa sisi imekuwa ikachelewa basi kurudi. Yaani basi linarudi ile huku Tanzania, mimi sikutaka hata kurudi. Akamtumia hela nyingine, akamtumia hela nyingine yule mtu. Na bwana, yani hakikisha huyu mtu mguu wake mguu wako. Pandisha gari ngenge, au tena ikiwezekana tena kwanza usikate tiketi, tafuta mtu ambaye anayekuja kwa Tanzania aje naye. Yeye ndio atakampa jua, asipajue, atakuja peke yake atafika, ila aje naye. Yaani mkono kwa mkono kweli bwana dangu tumelela, kuna yule jamaa kushampanga wasilia.
Bwana muongopee bwana hivi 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 hivi, na huko kwetu tayari washaniongopea bwana hivi hivi na hivi bwana, mkafa hivi, mpango uje utafanyaje? Mimi tena nishavuruga, huyu ndio kipenzi nikiangalia. Mama baba kiangalia baba mkafa, mama mkafa, angalia ndio bibi babu mdogo naye shamba, lakini huyu ndio kipenzi. Kiangalia na kwa nikachanganyikiwa tena kwa kweli, akili yangu kwa kule kawa ipo tena, akili yangu ipo kwa huyu kwanza. Marafiki sasa, marafiki ujue, yaani marafiki kitu kimoja nzuri sana au tunacho kibaya. Kulikuwa na marafiki yangu wote, acha na ndizi na mwingine tena Mtanga tu Mgunya, huyu ndo yani niseme ndugu yani kama ndugu yangu sasa kwamba shida na laki, lakini acha na ndizi. Wewe avuti, sio mtu akuvuta, basi kesho nimemwacha. Yeye sasa siku mimi naondoka, niambia, sikiliza wewe Alex, mimi mbona wewe unanichanganya akili kwa nini? Huko Tanzania wewe ndio fanya nini wewe? Ukiangalia huyu huko, muangalie huyu hapa, huyu hapa Atibu, mtoto Temeke kafiwa na mama yake. Sio dada yake, mama yake mzazi huyo kafiwa naye. Kashukuru Mungu, kapiga dua, basi mambo yameisha. Nimpa hela kidogo. Sasa wewe mtu kama kweli kafa mtu, tuambie masela wote, washikaji wote, si jamaa zako, tuchangie hela, watumie huko. Wewe ukienda huko ndo utafufuka huyo. Atafufuka huyo kweli Tanzania. Wewe si mtu kafa kimoja afanye shughuli zake. Da bwana, mimi tena ndio nisharogwa, nikaa si ndio. Sina imani sio nao nipitia kwa mambo ya Kiswahili kwamba mtu akili yake kule mvuge isiwe kule, yani akili yake iwe huku Tanzania au sio ndio mimi mwenyewe na kutoka ndo kipenzi, yani hata sielewi mpaka nikajikuta hivyo tena mimi tena kule naona kwangu kama sumu, yani huko South Africa tena. Yani naiona sumu, eti bado niko na raha lakini naiona sumu. Lakini kile ngote rudi huku. Jamaa nilipokuwa anasindikiza na mabasi, jamaa akanipa viatu pea tatu, viatu pea tatu, kuna viatu fulani hivi keti za meno meno hizo huko zinauzwa 200,000 huko dukani, huko zinauzwa 700, 800, 600. Keti hivi za meno. Original zinatoka hadi Natali, kanipa pea tatu. Bwana hizi mimi kumbukumbu yangu bwana Alex bwana nenda bwana ndiko ndo naondoka, michozi inanitoka. Kwa nini naondoka wewe? Napanda gari siku ya Jumapili. Au sio bwana, siku ya Jumapili ile pale napanda juu kesho yake Jumatatu najikuta niko Zimbabwe saa 9 usiku, saa 9 mchana. Saa 9 mchana, saa 6 mchana nafika Zimbabwe, kuna huko alipata gari nyingine tena mpaka Zambia. Kesho yake kufika Zambia, Zambia kupata gari nyingine mpaka Lusaka. Lusaka tena mwangu gari nyingine mpaka najikuta niko Tanzania saa 4, saa 5 ya usiku. Saa 5 ya usiku ndo nakuja kunipokea Ubungo. Yaani ndio kipande hicho mpaka kuja kwa kwenye madawa ya kulevya nao mpaka kunirudisha. Na nilivyorudi huku sasa, unajua tena madawa tena ndugu yangu.
Kazidi kuwaka.
Niliacha fresh tu. Yaani niliacha, unajua kuacha niliacha miezi sijui ile si mingapi. Na marafiki na vipi na kishawishi vipi, mtu akaniingiza tena. Mimi ndo kwa hivi njoo vute. Njoo vute pia mbili hapo. Ile kupiga mbili, gari ndo likawa inawaka. Mimi tena ndo da. Unajua tena bongo hapo ndugu zangu Bwana tu mwenyewe tunaita bongo vitumbo wa moto.
Vitumbo vya moto.
Maana kule kwenyewe wanaosema bwana usudi bongo na kula vitumbo wa moto, afu ni bongo na kula vitumbo wa moto, hali ngumu. Huko tena ndio hivyo tena kushika panga, moja wizi wa huko tena hiyo na kaba, mara ndio hivyo nakuta jela, mara ni jela, tunakuta jela mtaani. Yaani jela kwa mwaka naingia mara mbili mara tatu. Mpaka najifikiria naona hii nchi Nimekosea nini nuksi kweli, yani bora hata ningekuwa kule South Africa maisha yangu.
Nuksi.
Yani jela ndio, lakini sio kama hizi tabu kama hivi. Tabu kama hivi unakaa unatoka na ugonjwa, ugonjwa unaitwa burudani. Toka lini mambo kama haya? Yani hatari yani rafiki yangu. Wewe unaingia jela tu unatoka na ugonjwa na burudani. Je, ugonjwa ukiwa ndani upo. Ukitoka nje yani hauna ugonjwa huu, yani unaacha sehemu za siri ugonjwa huu burudani. Huo unakuja kutoka nini? Unapokojoa hapa sio watu karibu 50 watu mnakuja maeneo yale choo kile.
Ugonjwa gani unaitwa?
Huo ugonjwa unaitwa burudani, unaitwa wenyewe tunaita burudani.
Ukoje yani?
Yaani ugonjwa yani bwana wewe hata unatupotoa uume wako unakojoa pale chini pale kwenye choo. Ukitoka wewe si mwingine kaja kakojoa tena sehemu ile ile. Mkojo si unatembea. Sasa pale kwenye ule mkojo kwenye ile sehemu pale kuna ile kwamba yani kushari watu wanapiga deki fresh, ila lakini sasa basi tu yani Mungu tu Bakteria wale, bakteria wale kama vile imani kwamba wanaruka na kuja kwenye uume wako.
Bakteria wale.
Kwa wewe unapotoka pale ukija huku sasa unakuwa unawashwa. Ukiwashwa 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 sasa ukiwasha kadri ukiwashwa sasa unazidi kundoa, unazidi kuchuna ngozi. Mtu anakaa kama alivyozaliwa, mtu anakaa kama alivyozaliwa ndani. Lakini mtu anaambiwa kabisa, bwana wewe vipi wewe? Bwana mtu ungie mpaka anatukana matusi na kusema ng'ombe wewe vipi bwana wewe? Biashara yako ndo matangazo au vipi bwana?
Bwana, kuna mwanamke bwana, mwanamke na wanaume wote bwana, mimi mwili unaniwasha bwana, nifanyaje? Ni vipi ni? Sikule poa bwana, mtu anakaza atafanya hivyo hivyo, anakaa bila japo atashuka ajifunika. Ni mambo ya ajabu. Kulala kwenyewe kulala ni wewe. Wewe ulala hivi hivi. Ndio hivyo hivyo.
Mchongoma.
Mchongoma wenyewe anaita mchongoma wa hatari. Ukigeuka hivi unamwambia mwenzako bwana, wewe mimi ndo nageuka hapa. Bwana wewe kweli balaa. Yaani ndo nageuka hapa, ndo nageuka hapa ndio pili. Ulali hivi kama ulivyokaa hivyo. Kama ulivyokaa hivyo, ulali, yani ulali hata kidogo yani. Ulali.
Haya, kwa leo tuishie hapa katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, bado tukiwa na Alex, tutazidi kuzidi kumwaga moto. Msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia katika kipindi chetu cha YouTube Bab Seif. Namba zetu za simu ni 0713 21 24 34 na namba yetu pia ya Vodacom ni 0756 21 24 35. Hizo ndo namba za kuweza kutujoin na sisi. Bado tutazidi kumwaga moto na ndugu yetu bwana Alex. Unajua Alex ni kidogo watu ambao msiofuatilia story, unajua story ni kipaji kuhadisia kusema ukweli. Na ndugu yetu Alex anaweza akawa anakumbuka vya mbele alafu vya nyuma kabisa, au akaja akakumbuka vya nyuma yuko mbele. Kwa hiyo tutakuwa story yetu ambayo tutagusa maeneo muhimu ambayo aliyopitia katika maisha yake. Au unasemaje?
Kweli.
Tutakuwa tuhadisia huku, atatuhadisia huku, ili tupate kitu ambacho alichokipita katika maisha yake, maisha ya ughaibuni. Kwa mwanzo wa kipindi, mwisho wa kipindi au mwanzo wa kipindi chengine. Kwa leo tunaishia hapa. Bye.